Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, tunaendelea na tafsiri ya Surat Rahman, na sura hii tumeendelea kufasiri mpaka katika aya ya 46 na 47. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Waliman khafa maqama rabbih jannatan, waliman khafa maqama rabbih jannatan fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban dhawata afnan fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Hapa tumeelezea jana vilivyo kusudio la waliman khafa maqama rabbihi jannatan, na yule ambaye anayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake mlezi, au maqama rabbihi, kusimamishwa pahala pa hisabu. Maqama tumeeleza maana tatu takriban, ya pale pahala penyewe panatisha, kule kusimamishwa kwenyewe kunatisha, na kusimamishwa mbele ya Mola wake kunatisha, bali na cheo cha Mola na uadhimu wake na utukufu wake Mola, vipi nitasimama mbele yake nihesabiwe naye? Waliman khafa maqama rabbihi, tukaelezea jannatan, pepo mbili, biqasd pepo nyingi hutumika uslubu ya tathnia liljam'a, mfumo huu wa mbili mbili, duality, kukusudia maana nyingi, idadi kubwa. Na jannatan, wengine wakasema ikiwa alkhitab lithaqalain, maelezo haya yote yanaelezwa thaqalain, aljin wal ins, binadamu na majini. Kwa hivyo inakuja maana waliman khafa maqama rabbihi min aljinni wal ins, kwa yule anayeogopa maqama rabbihi, kusimamishwa mbele ya Mola wake kwa hisabu, mbele ya utukufu wa Mola, mwenye kuogopa ile hofu yenyewe itamfanya awe mtu wa peponi, kwa sababu atatii na kuogopa kufanya maasi. Waliman khafa maqama rabbihi min aljinni wa min alins jannatan, janna kwa jin na janna kwa ins. Na hii imekuja katika tafsiri, ikiwa wanaotajwa ni wawili, basi pia nakutajwa jannatani, pepo mbili, pepo ya jini na pepo ya insi, na wao pia majini watakuwa katika starehe pia kama binadamu. Aina gani ya starehe? Pepo za aina gani? Allahu wahdahu a'lam. Naam, kwa hivyo waliman khafa maqama rabbihi jannatan fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu enye jini wal ins, Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Neema gani mnayoikanusha? Mnayoikanusha? Bila shaka walijibu la biayi min alaika ya rabbana nukadhib falaka alhamd, hakuna hata moja katika neema zako tunaikanusha. Kwa wale walioamini, kwa wale wenye kustahiki pepo, hii inawagusa nasaha hii. Bado mnakadhibisha? La, sisi hatukadhibishi, sisi hatukanushi ya Rabb. Ama yule anayekadhibisha ndio ataambiwa hadhihi jahannamu lati yukadhibu biha almujrimun, hii basi ndio jahannam ambayo wale mujrimun wakosefu wanaokaa wakikanusha, hapo watateswa ndani. Ama yule anayeogopa kusimamishwa kwa Mola wake, yule anayeogopa utukufu wa Mwenyezi Mungu, waliman khafa maqama rabbihi min aljinni wal ins jannatun min aljinni wa jannatun lil ins. Kwa hivyo jannatan kwa wote wawili, au jannatan moja ya kurithi kama tulivyoeleza jana, ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Hawa wenye kutekeleza yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu watarithi alfirdaus, janna ya juu kabisa, wakae milele humo.
Bila ya kutolewa ndani yake wala bila ya kufa, hakuna kufa huko tena, ni maisha ya milele. Hum fiha khalidun, watakaa wataishi milele humo inshallah. Lakini kuna kitu kimoja ambacho tutatizama baadaye, baada ya kupita aya baada ya aya, kuelezea yale yaliyokuja baada ya waliman khafa maqama rabbihi jannatan fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Halafu anachambua masala ya zile starehe za peponi katika hizi jannati. Imetaja dhawata afnan ya kwanza, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Ya pili, fihima ainani tajriyan, aya 50, ikaeleza tena fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Ikaja aya 52, fihima min kulli fakihatin zawjan fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Aya 54, muttakiina ala furushin batainuha min istabraq wa jana aljannatayn dan fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Ikaja aya 56, fihinna qasiratu tarfi lam yatmithhunna insun qablahum wala jan. Sasa hivi hatuelezi, nasoma tu hizi aya basi kujua kwamba hizi zote ni starehe za humo peponi katika jannatan. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban kaannahunna liyaqut wal marjan fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban hal jazau lihsan illa lihsan fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Halafu baadaye inakuja aya ya 62, wa min dunihima jannatan. Aya 62 hapa, wa min dunihima, wana zaidi ya hizo jannatan za juu, kuna nyingine dunia hizo, na zaidi ya hizo kuna jannatan tena, wa min dunihima jannatan fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Kwa hivyo hapa kwa mtazamo wa kuchambua hizi aya ambazo tutazichambua baadaye, lakini sasa hivi napitia tu juu juu. Kwanza kaeleza katika yale mambo yaliyokuwemo hapa. Kwanza kataja dhawata afnan, kataja dhawata afnan, na dhawata afnan bimaana kwamba bustani zina matawi yaliyotanda. Tutaelezea baadaye hii dhawata afnan na maelezo. Dhawata afnan. Tukija min dunihima jannatan, imetaja chini mudhammatan. Halafu utatazama baadaye akasema fihima ainani, chemchemu hizo tajirian. Huku chini kasema ni fihima ainani nadhakhatan. Halafu akaeleza tena fihima min kulli fakihatin zawjan, katika huku min duni majannatan akasema fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman. Halafu baadaye akaeleza huku muttakiina ala furushin batainuha min istabraq, starehe hizo mapumziko yao kwenye makochi, kwenye mazulia, kwenye nini. Hapa wajana aljannataini dan, na huku kaeleza kasema katika aya za huku wa min duni majannatan muttakiina ala rafrafin khudrin wa abqariyin hisan. Halafu akataja mahurun ain fihinna qasiratu tarfi lam yatmithunna insun qablahum wala jan, na huku ametaja fihinna khairatun hisan hurun maqsuratun fil khiyam lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Yani mambo yaliyotajwa katika starehe za peponi katika waliman khafa maqama rabbi jannatan, zimetajwa starehe nyinginezo baada ya aya 62 wa min dunihima jannatan. Inafaa mtu kulinganisha baina yale yaliyoelezwa katika jannatan na yale yaliyoelezwa katika min dunihima jannatan. Hili litakuwa ni jambo la maelezo ya baadaye, lakini sasa tutizame yale yaliyokuja katika aya ya 48, dhawata afnan. Baada ya kusema waliman khafa maqama rabbihi jannatan, Mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola kwa kuhesabiwa atapata jannatan kwa majini na mains, pepo mbili. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, Aya ya 47. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayokanusha? Akataja dhawata afnan. Dhawata afnan, sahibata afnan, bimaana dhawata afnan, bustani zenye afnan. Wanasema matawi yaliyotanda yakaenea, yamechukua nafasi kubwa sana. Dhawata afnan. Afnan, neno hili limetumika kwa maana kadha hapa, lakini iliyochukuliwa na mufassirin wengi wakasema afnan al-aghsan. Aghsan ni matawi, matawi yaliyojaa matunda, yaliyojaa majani mazuri mazuri yenye kuvutia. Kwa sababu afnan ni jamu ya maneno mawili, moja fan, fan ni nau, aina na uslub, na fanan, ukiona fanan basi jamu yake afnan, na hiyo fanan ndio ghusn. Ghusn tawi, fanan huwa afnan. Bila shaka siku hizi watu wanapenda kuita watoto wao wa kike jina la Afnan, na Afnan moja katika maana ni kwamba ni kama mti uliostawi, uliojaa matunda, uliokuwa na kheri nyingi. Kwa hivyo sio vibaya, maulama wanasema si vibaya kumwita mtoto wako jina la Afnan, kwa sababu jina la kheri, jina moja katika mambo yaliyokuwepo peponi, bila shaka yenye kuvutia, yenye kupendeza, yenye kupendwa. Kwa hivyo Afnan moja katika majina mazuri yanayotumika, hakuna pingamizi kwa hilo. Na kwa hivyo unaposema dhawat afnan, afnan wa furu' branches, matawi, wa anwaa min at-tan'im, waliosema aina mbalimbali za neema zilizokuwa peponi. Hiyo moja wakaeleza, wasema kwamba moja maana nau' fan afnan, fan ni nau', aina. Kwa hivyo aina mbalimbali za neema dhawat afnan. Wengine walikwenda kwenye tafsiri kwamba pepo ambazo zina aina mbalimbali za starehe, aina mbalimbali, fununan min almaladh, aina mbalimbali za utamu uliokuwemo ndani, za starehe mbalimbali zilizokuwemo katika pepo hizo. Hiyo moja katika maana fununa min almaladh, walakini wengi wakasema maana yake miti iliyojaa. Kwa wale waliosema kwamba hii fununa aina mbalimbali na uslubu, kama hivi sasa fani mbalimbali za starehe, muziki, mashairi, mambo mbalimbali watu wanapenda, wana pass time kwa ajili ya vitu hivyo vya duniani. Huko peponi vitakuwa vizuri zaidi, wala hakuna cha haramu huko. Kwa hivyo ni katika jumla za neema, funun adunyawiya, starehe za dunia zote hizi, basi utazikuta kule bila haramu, zilizokuwa nini zenye kuhalalishwa zinapatikana huko na zaidi kuliko za hapa, wa ghairi muharrama. Kwa hivyo ukisema kwamba ni afnan, ni starehe na neema za mbalimbali. Ukisema afnan, ambayo tafsiri waliokwenda wengi kutumia hiyo ni furu', ni aina ya matunda. Sasa Mwenyezi Mungu katumia hapa dhawata afnan, hajasema dhawata thamara au thimar. Ukisema hivyo inataja matunda tu, miti yenye matunda. Dhahabat al-awraq, je majani, je hupati utamu wa majani? Ukisema nini dhawata awraq, yenye majani mazuri, utapata matunda. Lakini ukisema dhawata afnan, afnan inakusanya kila kitu, baina matunda yake na majani yake na kila chenye kuvutia kilichokuwepo katika matawi yaliyotanda. Kwa hivyo hapa muraat liljamal, kwa kutafutia ule uzuri wa pepo hizi, ni uzuri sana kutajwa dhawata afnan. Kwa hivyo wengine wanajaribu kuelezea kwamba Baina ghusun. Ghusun ni mti uliokuwa na majani na matunda bila shaka, lakini alfan uliojaa kwa wingi kabisa na uliokuwa uliopiga uzuri kabisa, na tena isitoshe matawi yake yameingiliana kwa wingi na ukubwa na kujaa matunda na majani yake, alghusn almultaf. Kwa hivyo utaona kwamba alafnan baina alghusn walfanan, basi ghusn haina uzuri kama fanan. Dhawata afnan. Je, haya yote neema hizi zote unapinga nini wewe binadamu, wewe jini? Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ipi katika neema ya Mola wenu mlezi enyi wawili mnakanusha? Inshallah tutaendelea na aya inayofuatia mara ijayo inshallah. Fihima ainani tajriyan. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.